Hivyo ni muhimu kwa kila mwananchi kufanya yafuatayo ili kuzuia ugonjwa huu usiingie nchini. Kwa hiyo mpaka dakika hii sisi msingi wetu wa kwanza au jukumu letu la kwanza kama serikali ni kuhakikisha ugonjwa huu hauingii nchini kwetu. Kwa hiyo ninawataka wananchi kuzingatia kanuni za afya kwa kufunika mdomo na pua wakati wa kukohoa kwa kitambaa safi au nguo aliyovaa mtu, sehemu za mikono, kiwiko cha mkono kuzuia hewa, makohozi kusambaa na kuhatarisha wengine. Lakini pia ninawataka wananchi kuzingatia usafi binafsi ikiwemo kunawa mikono kwa maji tiririka na sabuni au kutumia vitakasa mikono, sanitizer. Lakini pia katika kipindi hiki cha tishio la ugonjwa wa corona, ninawataka au ninawashauri wananchi kujizuia kupeana mikono na kukumbatiana. Hili linaweza kuwa gumu kwa Watanzania, lakini lazima niliseme, kipindi hiki tuachane kupeana mikono, tuachane kukumbatiana, tuache kubusiana, hususan katika kipindi hiki cha mlipuko, ili tuweze kujikinga sisi lakini pamoja na wenzetu dhidi ya ugonjwa huu. Lakini pia ninataka wananchi kuepuka kugusana na mtu mwenye dalili za magonjwa ya njia ya hewa, lakini hususan mwenye historia ya kusafiri maeneo au nchi zilizoathirika na ugonjwa huu. Kwa sababu unaweza ukamwona mtu alafu ukasema huyu ana mafua lakini hajawahi pia. Kuna wataalamu wataeleza vizuri, kuna kitu kinaita case definition. Anaweza asikidhi vigezo vya kuwa mshukiwa wa ugonjwa huu. Lakini pia ninawataka wananchi kuwahi kwenye kituo cha kutolea huduma za afya endapo mwananchi atakuwa na dalili za ugonjwa huu. La jingine kubwa ambalo nataka kulisisitiza, ninatoa rai kwa wananchi kutoa taarifa ya uwepo wa mtu mwenye dalili zinazohisiwa kuwa na ugonjwa huu kwenye kituo cha huduma za afya kilicho karibu nawe. Lakini pia tunaendelea kuwaomba wananchi kupiga simu na namba zetu za simu tumekuwa tukizibainisha katika vipeperushi, lakini katika pia mitandao ya kijamii. Namba hizi ni 0800 11 024 au 0800 110 125. Namba hizi unaweza ukapiga simu bila malipo. Na jingine ambalo tunapenda kushauri Watanzania ni kusubiri au kuepuka safari zisizo za lazima kwenda kwenye maeneo yaliyoathirika, na inapolazimu kusafiri, wasafiri wanapaswa wapate maelezo ya kitaalam kabla ya kuondoka. Kwa wale ambao wanafanya biashara, tunatambua kwamba kuna Watanzania wengi wanafanya biashara na nchi ambazo zina maambukizi ya ugonjwa huu. Tunashauri wafanye biashara mtandao katika kipindi hiki cha mlipuko wa ugonjwa huu. Aidha, serikali pia inapenda kutoa maelekezo kwa mikoa yote nchini kufanya yafuatayo. Tunaitaka mikoa kuhakikisha ndani ya siku 3 wanawasilisha kwa Katibu Mkuu wa Wizara ya Afya jina la kituo ambacho kimetengwa maalumu kwa ajili ya kuhudumia washukiwa au wagonjwa endapo watatokea katika kila halmashauri. Narudia tena kusisitiza, hatuwezi, tumeandaa vituo Dar es Salaam, tumeandaa vituo Mwanza, tumeandaa vituo Mawenzi, lakini ugonjwa huu unaweza ukaibukia Shinyanga, unaweza ukaibukia Mtwara, unaweza ukaibukia Tanga. Kwa hiyo tunataka kila halmashauri kubainisha kituo kimoja ambacho endapo kutatokea mshukiwa au mgonjwa, basi watu wote watapelekwa katika kituo husika. Lakini pia tunataka vituo hivi viwe vimeandaliwa pamoja na vifaa vyote husika. Tunaitaka pia mikoa kuhakikisha hospitali zote za umma na binafsi zilizoko katika maeneo yao zina eneo la muda la kumshikilia mshukiwa, isolation unit. Kwa hiyo iwe ni hospitali ya umma, binafsi au ya taasisi isiyo ya kiserikali, zina wajibu wa kuhakikisha wana eneo mahususi la muda.
Kitaalam tunaweza tukasema withholding area kwa ajili ya kumshikilia mshukiwa.